Sifu Yesu Kristo. Basi ni furaha yetu kubwa, ni furaha ya kanisa kutangaza kwamba mmetumwa na mnaombwa mutambue kwamba mnatumwa kwenda kuhubiri habari njema, kwenda kuihubiri Injili katika msingi wa imani takatifu ya Kanisa Katoliki. Imani, mpige mstari daima katika imani na katika sala zenu za kila wakati, kwa unyenyekevu mkubwa kama mitume alivyosali, mumwambie Yesu daima, Bwana utuongezee imani. Katika mambo yanayohusu wokovu wetu pamoja na miito yetu, bila imani hakuna chochote. Imani kuu kwa Mungu, imani kuu kwa Yesu aliyekufa akasulubiwa na akafufuka. Bila imani kwa huyo hakuna chochote. Kwa hiyo mnatumwa mkaihubiri Injili, mkaitangaze Injili. Mkiwa kwenye huo uwanja wa uinjilishaji, mnapofanya hivyo, muombe sana neema ya imani na kubakia waaminifu daima katika mafundisho makuu ya kanisa. Na mmekula kiapo hapo. Ile kanuni ya imani kwa taarifa yenu imekamata mafundisho yote ya kanisa. Ni muhtasari wa pekee kabisa. Ndio maana unaona tunaisali wakati wa ubatizo, wakati wa kipaimara, wakati wa upadrisho, wakati wa uaskofu, wakati wa nadhiri, ni sala kuu. Kwa hiyo mkaihubiri Injili takatifu, habari njema ya kupeleka watu mbinguni katika msingi wa imani. Tena tupige mistari, imani Katoliki. Maana siku hizi zimeibuka imani nyingi za chini ya mti, chini ya mgomba, za kulia machozi ya tembo. Sasa nyinyi mnakwenda kumhubiri Yesu chini katika msingi mkuu wa imani ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteswa akafa na akafufuka na yuko kati yetu. Lakini pia mzingatie mafundisho makuu ya Kanisa Katoliki kama mlivyofundishwa hapa kwenye Theological Pastoral Institute. Mlikuwa mnafundishwa hayo mambo na muendelee kujikuza katika hayo. Basi tunawapongeza sana, naomba tuwapongeze tena. Lakini pia tuwapongeze masista wa kazi ya Roho Mtakatifu kwa kuwa na chuo cha namna hiyo mahali hapa ambacho ni msaada mkubwa sana kwa kanisa la Tanzania. Linaweza kufundisha vijana wetu, masista wetu mambo kama hayo walioyapata, na ikawa ni rahisi zaidi katika uwanja wao wa uinjilishaji wa kufundisha mafundisho katekisimu ya Kanisa Katoliki inakuwa ni rahisi zaidi baada ya kupata mwanga uliotoka mahali kwenye chuo kama hiki. Tunawapongeza sana masista wa shirika hili, lakini tuwapongeze sana wakuu wa mashirika, mababa askofu ambao wamekuwa ndio sababu ya kupeleka makatekista hapa au maparoko waliowaweka wasimamie maparokia kwa njia yao. Tuwapongeze mama wakuu waliopeleka masista hapa kuja kupata elimu mahali kama hapa. Wanatambua umuhimu wa elimu, na hasa katika nyakati tunazoishi, nyakati za teknolojia ya juu na sayansi hali ya juu. Lazima tupate misingi ya mambo, kwa vingine tutayumbishwa sana. Na hapa mmepata misingi ya mambo, mkienda haribu mambo msilaumu maaskofu wala mama wakuu wala maparoko. Kwa kweli wamejitahidi sana. Tuwapongeze maaskofu, mama wakuu na maparoko walipo. Basi na tuwapongeze nyinyi wenyewe, tukiwa tunajua kwamba hamtaenda kutuangusha kwa kweli. Yaani baada ya kutumwa hapa Missio Canonica, yaani baada ya kutumwa kwa heshima namna hiyo na kutayarishwa namna hiyo, tunawapongeza in advance, tukiwa tunajua kwamba mtaenda kutetea huko na watakuwa wanauliza hicho chuo cha Theological Pastoral Institute Rawia kinatoa na katekesi kiko wapi? Si ndio eti? Basi tunawapongeza, tuwapongeze kwa kweli.